Mkuza anajua kama wewe upo hapa mjini?
Hajui, ila atajua.
Wewe ni hapa kuna mtihani mkubwa sana baina ya wewe na Mkuza. Na Mkuza unamjua vizuri sana. Mkorofi. Ha, shauri yenu.
Najua, ila acha nitende wema, maana nilitenda maovu siku nyingi sana.
Haya, sawa.
Ila kuna kitu naomba unisaidie.
Haya, jambo gani tena?
Tutaongea.
Unatisha mlango, baba na mama mlango.
Mbona umesimama barabarani?
Nilikuwa nakusubiria wewe. Nilikuwa nataka tuongee kuhusu begi langu.
Begi lako nilikwambia nakutafutia. Likishindikana nitakununulia begi jipya.
Umenichokoza. Najua umetoka kwa mganga kumtafuta mbaya wako. Mbaya yako ni mimi. Kaa tayari kwa ajili ya vita.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi.
Dada Chichi. Wapi tena dadangu? Chichi, nakusemesha. Chichi, nakuongelesha. Chichi. Huyu amekuaje?
Unatisha mlango wa maajabu, mlango unatisha mlango.
Mbona umechelewa shemeji yangu?
Hapana shemeji. Wakati nakuja huko nikutana na kaka. Ndani ya maongezi nikajikuta nimechelewa.
Na hiyo simu umeipata wapi au umeanza tabia za wizi shemeji yangu?
Hapana shemeji. Hii simu ya rafiki yake kaka.
Basi fanya kazi yao kuagiza.
Kazi gani tena?
Shika makombojo nipige picha. Nadhani akiniona atakuja haraka sana.
Amejuaje kama nimekuja kumpiga picha?
Wala usijifikirie mimi nimejuaje. Ila nilikuwepo ukutani nimejibanzi na kusikilizeni wakati naambia. Tatizo kakako malaya, ana wanawake wengi. Au unaogopa? Si ndivyo kwambia? Haya, nipige picha umpelekee. Nipige picha. Haya, leta hizo nyanya. Mimi nipike, wewe umpelekee. Nakusubiri shemeji yangu. Peleka usijali.
Unatisha mlango wa maajabu, mlango unatisha mlango.
Mitoni, mbona shangaa hiyo?
Nachojaribu kufikiria ni muda ambao umeutumia. Nimekutana na wewe barabarani na kuongelesha, unaniangalia tu kwa dharau. Alafu umetumia muda gani kufika hapa nyumbani? Tena umebadilisha nguo.
Mimi?
Unatisha mlango.
Mimi sijatoka hapa toka asubuhi.
Nimeangalia zangu movie, nimechoka, nikajilaza zangu hapa nikaa nachezea simu.
Unataka kuniambia kwamba mimi sina macho? Nimekuona. Dada yangu, situmii pombe wala sigara. Nina uhakika na ninachokizungumza.
Unatisha mlango wa maajabu,
Unajua hii kitu inanichanganya sana. Ni zaidi ya mara 5 sasa. Watu wananiambia wanakutana na mimi barabarani, wananiongelesha siwajibu. Nashindwa kuelewa huyo chichi mwingine ni nani ambaye mnakutana naye huko njiani. Tupo mapacha ama? Yaani nachanganyikiwa. Bwana, mimi nishachoka sasa.
unatisha mlango, baba na mama mlango,
Sawa. Mimi niko ndani.
Utacheki chakula kwa jikoni.
bano binge baletaka kwingela hanyango nyango ngono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu, bange balingela ulobashika.
Bob Marley Rasta Rasta man ile man. Umekisikia mtaalamu alichokizungumza?
Mimi nimesikia mwanangu.
Kwa hiyo una mpango gani wewe?
Sasa unahisi mimi nitakuwa na maamuzi gani? Mimi nitaamua nini mwanangu eh? Mimi sina maamuzi yoyote babu.
Rasta man Bob Marley Rasta. Mbona kufa kufa wewe? Huyu mtaalamu katuambia hivi, tumfuate yule mwanamume wake tumueleze ukweli ya kwamba mke wangu yupo ndani. Kama yupo ndani ni jambo tu simple la kwenda tu kumwambia ukweli, eh? Utoka kama umefumaniwa ugoni vile.
Hivi unajisikia vizuri unachokiongea mwanangu? Eh? Unamjua vizuri huyo mwanaume wake? Mwanaume wake ni zaidi ya vampire babu. Unaanzaje kwenda kusema eti oh, nilikuwa na mwanamke wako ndani twende ukamchukue? Acha kuleta ushenzi ushenzini babu, utapeleka msiba kwenu. Shauri yako.
Bob Marley Rasta man Rasta man ile man. Hivi unavyofikiria wewe kwa jua kali hili linawaka Dar es Salaam hapa. Jua linawaka mpaka watu nywele zinatoa vumbi. Vampire gani ambaye anaweza kukaa mapangoni kuna joto hili la Dar es Salaam linavyowaka? Eh? Unataka kuniambia wewe? Eh? Vampire unavyofikiri ni jambo tu simple. Sasa nisikize nikwambie. Kama vipi fanya kitu kimoja. Twende moja kwa moja mpaka kwa huyo mwanaume. Nionyeshe, niambie yule pale. Eh? Mimi nikamweleze ukweli. Tumwambie na tumuombe msamaha, jambo hili liishe. Matatizo yanavyohangaika hangaika kama hivi ndugu yangu, unakuwa una raha. Sasa mpaka sasa hivi unakuwa kama kongolo.
Oya, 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 nisikilize babu. Wewe kama unataka kufa mapema, nenda mwenyewe. Mimi siendi. Yaani kwenda kumwomba msamaha sijui kufanya hizo habari mimi sifanyi. Nenda mwenyewe.
Rasta man Bob Marley Rasta ile man. Wewe unafikiria sasa matatizo yataendelea mpaka lini mshikaji wangu? Tuondoke mpaka kwa mama wake, tufike pale tumuombe msamaha, masuala mengine yaendelee poa. Wewe unapotaka kuishi kama hivyo inakupa ipendezi. Ni swala tu dogo ambazo za kurekebisha matatizo hapa, masuala mengine yaendelee. Tuondoke mpaka kwa mume wake, mambo mengine yaishe. Kwani lazima kuhangaika na matatizo kama hivi, kuhangaika nayo?
Sikiliza nikwambie sasa, acha kuongea kama cheleani. Mimi nakupeleka lakini sifiki. Na kuonyesha yule mimi mbali, nakaa mbali.
Wewe kaa mbali kabisa.
Utaenda kumalizana naye wewe.
Kaa mbali kabisa. Kaa mbali kabisa, nionyeshe yule pale, mimi nitamalizana naye.
Sababu haya mambo mengine yani ni kupeleka msiba nyumbani. Yaani mimi nakwambia kweli kabisa. Twende.
Rasta man Bob Marley Master. Zingatia.
Engo, twende.
Tuondoke.
Habari ya sasa mama.
Salamu.
Hizi siku mbili nyuma nilikuwa nakusubiri pale nyumbani, pengine ungekuja. Na lengo kubwa la kuja hapa ni kukupa taarifa tu kwa na mpango wa siku mbili hizi, kama sio kesho, kesho kutwa nataka kuhama pale kwako, nihame niende mazingira mengine.
Unahama?
Ndio.
Unawezaje kuhama wakati unajua kabisa umekaa siku hizi mbili tatu hizi? Hela yangu unaipataje?
Mimi kwa vile nilifikiri ni kodi imesha juzi, sikuona kama kuna tatizo lolote ukaa siku mbili tatu kujipanga kuhama. Ila kama utahitaji kodi yako pia mimi nitakulipa siku mbili hizi, wala hakuna shida.
Au unaona unalogwa sana?
Wala hamna. Yani mimi kuhama na kurogwa ni vitu vile ambavyo haviingiliani kabisa. Ni swala la maamuzi yangu tu kama kubadilisha mazingira.
Kijana, kuna paka mweusi ulikuja naye pale nyumbani. Sasa naomba umrudishe sehemu ulipomtoa, na usipomrudisha Kitachokukuta utajua mwenyewe. Na ulisema kusema unahama leo au kesho. Sasa mimi sitaki uhame kesho, nataka uhame leo hii hii.
Yaani mimi nakwambiaje? Lazima tukie kama tumkute yule mshikaji.
Wewe tulia, wewe niachie mimi na tukio langu halijai kutokea duniani.
Hizo hata dharau. Ndio huyo hapo mshikaji anakuja sasa. Tulikuwa tunaenda mtani kwake anapita huyo hapo.
Oh, rudi hapo.
Oh, vipi mwenetu, mbona unanisukuma kama hivyo?
Wewe ndio unataka kuchukua keza watu eh?
Mke wako?
Eh, Varusha roho.
Vaisha roho. Ah, samahani mwanangu. Mimi nimejipigilia demu mwenyewe. Sikujua hata hivyo kama mke wako.
Ah? Kabu jamaa vipi huyu?
Oh, hizi dharau hizi analeta hizi.
Yaani wewe umepiga mke wangu afu unajisifu wa.
Oa kanyaga.
Oa wewe unajua mke wangu ujue yule, mke wangu ujue yule. Kabu vipi huyu?
Oa hizi lawama mwanangu.
Maliza tena. Oa wewe. Unajua mke wangu. Kabo.
Sikie mwenetu. Wewe unasema mke wako sijui mke wako. Mweke nembo nyuma tujue kama mke wa mtu. Siku nyingine utakuja kuuponza mdogo wetu. Utakuja nikuue. Oa na wewe mwenetu. Jishikilie babu. Oa, utakuja tukupake mafuta watoto wa kiume. Tulia.
Kabo.
Oa.
Ana mikono kaspana. Kono na kiza. Nipo dunia nyingine kabisa. Vaya atanikoma.
Oa tona.
Atanikoma wewe niache. Wewe niache mwanangu.
Niliongea na mdogo wangu, lakini majibu aliyokuwa ananipatia niliona kuna kuelekea kama nitampiga. Ilibidi tu niachane naye. Alafu Khalidi, mpaka leo nataka useme bado hujamwambia kakako kuhusiana na swala la posa.
Ni kweli bado sijaongea naye, maana kama unavyoona sasa hivi nashughulika na swala la chumba, na ameniambia kwamba hili swala la chumba likishindikana itabidi niende tu nikakae kule ambapo yeye alikuwa anakaa zamani, ambalo ile geto kamwachia mshikaji wake.
Usione kama nakulazimisha sana, ila ni vile tu pale nyumbani naona kama babangu anihitaji tena, ndio maana na force kuishi na wewe.
Kwa bro, nimetafuta kinoma. Njia nzima natafuta nyinyi wenyewe. Wewe umepiga picha?
Picha nishapiga.
Bob my rasta man. Unaipata hii picha?
Oa. Hapa si geto kwako hapa babu hapa?
Ndio.
Sasa huyu kafikaje?
Wewe una uhakika umempiga picha shemeji yako?
Usijali mamzuri. Mimi nitaenda kuongea na bro. Alafu atakaponiambia mimi nitakuja kukupa mrejesho. So usijali.
Sawa, utanipa majibu. Lakini kuhusu swala la ndoa, wewe si ndio unaitoa maamuzi au yeye ni wa kumshirikisha tu? Au kuna namna unayojaribu kuitengeneza?
Yeah, mimi lazima nimshirikishe kwa sababu yule ni kakaangu. Kwa hiyo lazima ajue nini kinachoendelea.
Alafu isitoshe kuna swala la kutoa posa, sijui barua, sijui nini. Hayo yote inahitaji hela. Alafu mwenyewe sielewi, sina hela.
Basi sawa, lakini mimi nilikuwa naomba nipeleke kwa kakako nikapaone tu.
Sawa. Twende tu hata sasa hivi.
Picha nimepiga blaza.
Unatisha mlango wa maajabu.
Wewe nenda. Niache na kakako. Nenda sasa, unasubiria nini?
Fresh.
Oa. Sikiliza nikwambie sasa. Tuanze sehemu za siri tukazungumza.
Bob Marley, Rasta ile man, Bob Marley. Kuna nini?
Babu, haya mambo sio ya kuzungumzia njiani kama hivi. Twende sehemu za siri.
Kuna habari gani sasa?
Twende sehemu za siri babu.
Bano binge balendaka kwingela hanyango.
Wewe Vai! Vai ushao! Nimepata ushahidi wote, wewe unanichiti. Wewe unanichiti Vai.
Bwana niache bwana, nakupiga.
Usipasue vyombo.
Nakupiga. Niache mbwa, niache kwa mimi.
Usipasue vyombo.
Nakupiga mbwa, niache bwana.
Usipasue vyombo.
Sitaki sana mimi. Wewe unanipiga.
Twende nje, ugomvi majirani wote wajue.
Niache.
Twende nje.
Niache bwana.
Wewe Vai unanichiti.
Nakuchiti ndio kuona semaje?
Usinikunje, niache.
Niache bwana, niache bwana. Mwana hizi nywele danga langu baba. Na madanga mimi. Huyo yaani huyo waambiwa mmoja mimi nao kama wote. Unasemaje yani?
Ah, sasa mimi ndo napenda hiyo.
Ndio.
Sikiliza. Kwanza leo mimi na wewe basi sikutaki.
Hey, yaani hicho nilichokuwa na kuchiti uniache nenda kwa madanga yangu huko.
Au sio?
Baba, yaani mimi hiyo ndio I like baba, nishaipenda hiyo. Kumbe baba yake sikiliza. Ni namalizana na wewe, huyo mshenzi mwenzako huko atanikoma. Tuli hapa.
Unajua katika watu ambao wanafahamu ni huyu jamaa. Huyu jamaa anajua sana. Yaani kwenye kazi yake ile ya kwanza na ya pili, anachekesha sana huyu jamaa.
Mimi simkubali sana, anachekesha kupitiliza. Ah, sifa jamaa. Unaona vile analialia yule? Mimi ndo nampenda jamaa, anajua sana kwenye mapenzi.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua. Niliona mwanga lakini si wa taa, nilisikia ukimya ukimya ndani ya moyo. Hewa ya baridi ilipita bila upepo, na mlango ulinitazama bila macho. Sikugusa, lakini nilihisi kugusa, kama kivuli kinapopapaswa na hofu. Mlango hakufunguliwa, bali ulinifungua mimi. Ndani ufunguo usionekana, sauti ya ndani ya mimi toa laana. Giza halisemi, lakini hupumua, na mlango huu ulilia bila kuguswa. Waliniambia ni fikra, nikadhani ni ndoto, lakini kila usiku mlango hujifungua. Sauti kutoka zamani huninong'oneza majina, na sakafu hupoa kama kaburi lenye pumzi. Siku hiyo nilivuka, si kwa miguu bali kwa roho. Nilipochungulia ndani sikuona kitu, ila nilihisi kila kitu. Ndani kulikuwa na mimi, lakini si mimi niliyekuwa. Nilifunga mlango, lakini moyo haukufunga.
Demu wake anapomzungurusha.
Hello?
Hello.
Hello?
Nilikwambia kwa dada yako yupo na bwana mwingine ukanibishia.
Chichi?
Sasa sikia, njoo kwenye grocery ya Shaa. Shaa wewe unamjua? Njoo kwenye grocery yake. Mimi nipo naye hapa na ninavyokuambia wakati yupo na bwana wake huko anakunywa.
Una uhakika unachokizungumza?
Mimi na uhakika mwanangu, sasa mimi nikudanganye wewe?
Kuna nini?
Basi sawa, basi sawa. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Aya.
Vipi?
Nakuja.
Una nini? Mbona usemi?